Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Naam, mwishoni mwa wiki Kenya imeandaa mashindano ya kusaka mlimbwende mwenye mwili mkubwa. Lengo la mashindano haya ni kujaribu kuondokana na ile dhana kuwa walimbwende lazima wawe wembamba. Mshindi katika michuano hiyo alikuwa Tracy Nduati mwenye uzito wa kilo 130 na sasa ataiwakilisha Kenya kwenye michuano ya dunia itakayofanyika nchini Marekani Agosti 3 mwaka huu. Ann Ngugi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Ko Nairobi, Kenya, ambapo ni mwenyeji wa shindano la Miss Kenya Plus World, kumaanisha kuwa warembo wote ambao wanapigania taji hili ni wanawake wanene. Lakini licha ya hayo, wanawake hawa wana ujasiri, wacha tu.
Kuanzia kwa vipodozi walijikwatua kweli kweli, ili mradi wanapokuwa kwenye jukwaa wanawaridhisha majaji pamoja na wageni waliohudhuria kushuhudia mashindano ya taji hili. Kwa kawaida mashindano kama haya ya urembo yamejikita sana kwa wanawake wenye umbo dogo, lakini waandaji wa tamasha hili wana mtazamo tofauti na wanalenga zaidi kusifia umbo la mwanamke mnene. Wanawake 22 walionyesha majonjo yao hapa, na baada ya yote Beatrice Nduati akavishwa taji kati ya wanawake walioshiriki. Hapo awali katika mahojiano na Beatrice alinieleza kuhusu changamoto anazopitia, hasa swala la kuwa na mpenzi, kwani ametusiwa akiwa katika uhusiano kutokana na uzito wake. Na bila shaka kwa taji hili Tracy amewanyamazisha wenye maoni mengine kuhusu urembo wake. Na sasa atakuwa balozi wa kubadilisha taswira ya jamii kuhusu nafasi ya mwanamke mnene katika urembo.
Nimeshukuru kila mtu amenisaidia kufika hapa. Nimeshukuru Mungu sana sana sana, na siwezi jua hata nini naweza sema hata ingine.
Kwa hivyo una ujumbe gani kwa wanawake wanene?
Naweza waambia niangalie mimi. Mimi sikujifanyia, sikujiangalia kama mimi ni mrembo, nilikuwa najifanya mimi ni mnono. Ona wapi niko sasa, hata wewe unaweza kuwa hapa.